Naitwa Atawale, Atawale tu, mwachie Yawe, atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yawe, atawale. Usingilia hapo kwa wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimeimba vizuri nipigie makofi basi. Basi naomba fungua Biblia yako kutoka katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 11. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Biblia inakwenda hivi. Umepafikia? Amen. Basi twende pamoja. Biblia inasema Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki wa Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimempata mfalme katika wanawe. Mstari wa pili. Samueli akasema, inawezekanaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akamwambia akisema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili nimtolee Bwana dhabihu. Mstari wa tatu. Akamwita Yese aje kwenye dhabihu. Akamwita Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha na kuyatenda nami nitakuonyesha utakayotenda, nami utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakisema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hukumchagua huyu? Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hukumchagua huyu? Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hukuwachagua hawa? Mstari wa 11, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Baba yetu ketie mahali pa juu palipoinuka, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, unastahili kusifiwa. Tunasema asante kwa uwepo wako mahali hapa. Nasema asante Bwana hata kwa maneno yako, na kupitia haya tutakwenda kujifunza kitu cha tofauti. Ni maombi yangu Bwana kwamba tutakapoondoka mahali hapa hatutaondoka kama tulivyoingia, bali Mungu tutapandisha kutoka kiwango kimoja cha imani na kufika katika viwango vingine vya imani, kwa sababu kila wakati ulipotua katikati ya walio wako haukuwaacha kama walivyo, bali Bwana uliweka historia ya mabadiliko uliyoyatenda katika maisha yao. Asante Bwana kwa maneno haya, tunayapokea na kuyakiri kwamba kweli ni amina kwetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Hiki ni kisa ambacho wewe na mimi tumekisoma mara nyingi, tunakielewa, Tumekijua, tumekisoma kwenye Sunday school, yani tumefikia mahali ni kwamba tumekizoea. Lakini leo hii natamani tukitazame kisa hiki kwa mtizamo wa tofauti. Tuangalie ni nini lililopo katika hiki kisa, kwa sababu Biblia yote ilipoandikwa ni mafundisho kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. Hamna mahali popote kwenye Biblia ambapo pameandikwa bure bure tu hivi. Yani kila sehemu palipoandikwa kwenye Biblia ipo fundisho mahali hapo. Yawezekana kwako zikaonekana kama ni hadithi, lakini hizi sio hadithi, isipokuwa kuna kitu ambacho Mungu angetamani kusema na wewe. Na leo hii nimesimama mahali hapa kwa neema ya Mungu ili nikushirikishe lile ambalo Mungu amenifunulia, ili tuweze kujengana, tufike mahali tusiwe kama tulivyo, bali tubadilishwe, kwa sababu kila wakati tuliposhiriki kula chakula cha Mungu hatukubakia kama tulivyokuwa. Hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Samueli. Samueli anatoka palipokuwa ni makazi yake, na Mungu anamwambia, kwa nini wewe wasokononeka na kumfikiria Sauli wakati mimi mwenyewe Sauli nimemkataa, ili asiwaongoze wanangu wana wa Israeli? Anamwambia, chukua chombo chako, tia mafuta humo ndani, nenda ukampake mafuta mtoto mmoja ambaye nimemchagua katika ukoo wa watoto wa Jese. Samueli anamrudia Mungu, anamwambia, yani mimi sitauawa kwa sababu mimi ndio Samueli. Kila ninachokifanya naongozwa na Mungu, na nikikifanya hicho nachoongozwa na Mungu kitakwenda kutokea kama nilivyoambiwa. Na ukiangalia kipindi hicho alikuwepo madarakani mfalme anaitwa Sauli. Na leo hii aje kusikia kwamba kuna mfalme mwingine anayepakwa mafuta, hiyo ni vita katika ufalme. Ni kama ilivyokuwa pale ambapo Bwana Yesu alipokuwa anazaliwa. Waliposikia kwamba mfalme mwingine amezaliwa, Herode aliinuka kwa sababu ya kutetea ufalme wake. Kwa hiyo alichokuwa akikihofia Sauli ni kwa sababu Yesu na Samueli ni kwa sababu Sauli atainuka kwa ajili ya kutetea ufalme wake. Mungu akamwambia, mimi nitakupa mpango. Akamwambia, chukua kondoo, nenda kule ukajifanye kama wewe umekuja kutoa dhabihu. Akaondoka akaenda zake, akaukubali mpango mzuri na umekaa vizuri kabisa. Akafika mahali pale akamwita Jese, waite na watoto wako wote waje karibu na mimi ili tukamtolee Mungu dhabihu. Alipowaita wale watoto pamoja na yeye kwa ajili ya kutoa dhabihu, wakatoa dhabihu. Lakini jambo moja la kushangaza ni kwamba walipoitwa wale watoto wote, manake Jese aliwaambia watoto, lakini cha kushangaza alikuwepo mtoto mmoja ambaye yeye alienda kuchunga. Yaani yeye wakati wa kutoa dhabihu, wakati wa kuja kanisani, wakati wa kumwabudu Mungu wetu wa kweli, yeye akachukuliwa akaambiwa, nenda ukachunge. Hii inakuwaje hapa? Kwani huyu naye si katikati ya watoto? Kwani huyu naye hafai kuwa mtoto? Kwani huyu naye hana haki ya utoto? Kwani huyu naye hahesabiki hapa? Au hawa sio wazazi wake? Hapana, ni wazazi wake, isipokuwa akatumwa akachunga. Wakati wa mambo yanapokuwa mazuri, anatumwa, anapelekwa mahali pengine kwenda kuchunga. Na alichokifanya ili ampake mafuta, Samueli akaangalia, akajitokeza kijana mmoja, ukimwangalia mtanashati, amependeza, mrefu, mfupi, rangi nzuri, akasema huyu si ndiye. Yaani ukitumia akili zako za kawaida unaweza kukosea. Mahesabu yako si mahesabu ya Mungu. Yaani ukitumia fikra zako utaingia mahali ambapo sipo. Sikia sauti ya Mungu na maelekezo yake. Mungu akamwambia huyu siye, haijalishi kama vile ulivyoona, kwa sababu wanadamu tunaangalia kwa nje. Huyu amevaa suti anafaa kuitwa mchungaji. Huyu amevaa tai anafaa kukaa viti vya mbele. Huyu amevaa suti anafaa aongee yeye. Lakini nataka nikwambie, suti sio kitu kinachotoka ndani, tai sio kitu kinachotoka ndani. Muonekano wa nje haufanyi kwamba huo ndo uzuri wa ndani pia. Yaani hata kwa kupendeza kote, Eliabu Leo hii nataka nikufundishe kitu kimoja, ni kwamba hatima yako wewe imepangwa na Mungu. Hiki ndio kichwa cha somo ya leo, kwamba hatima yangu mimi, hatima yako wewe imepangwa na Mungu. Hamna mjomba, hamna shangazi, hamna rafiki, hamna jirani, lakini Mungu pekee ndo aliyepanga. Wakawapitisha wote saba, hakuwepo hata mmoja, mpaka akaja katokea mstari wa 11. Sasa kabla hatujafika huko, nataka nikwambie kila mtu aliyepo mahali hapa yuko na hatima ambayo Mungu ameipanga. Yawezekana wewe ukijiangalia kwa nafasi hatulingani, lakini ipo hatima ambayo Mungu ameipanga. Na katika hatima hiyo unatoka mahali pamoja unaenda sehemu nyingine. Na ili uweze kutoka mahali pamoja kwenda sehemu nyingine kuna mchakato. Mwambie jirani yako kuna mchakato. Watakuona mwepesi mwepesi hivi, lakini kitu kimoja ambacho nataka uondoke nacho mahali hapa ni kwamba mimi hatima yangu imepangwa na Mungu, lakini aka kamchakato kako hapa ni kamchakato ka namna gani? La kwanza, kila hatima ambayo Mungu ameipanga kwa ajili yako, yupo mtu Mungu kamweka kwa ajili ya kukamilisha hiyo hatima. Yaani hatima ambayo Mungu kaipanga ni mpango wake mkamilifu, ni kila kitu kakiweka vizuri, kila kitu kakipangilia vizuri, kila kitu kakutamikia vizuri. Lakini nataka nikwambie, hamna malaika atakayeweza kushuka, Mungu mwenyewe hataweza kushuka, lakini kamweka mtu wa kukamilisha hiyo hatima. Huyo mtu simjui, yawezekana ni jirani yako, yawezekana ni kaka yako, yawezekana rafiki yako wa karibu, lakini jua kwamba yupo mtu Bwana kamweka kwa ajili ya kukamilisha hiyo hatima. Na kama huyo mtu alikuwa analalala, huyo mtu alikuwa ni mwoga, huyo mtu alikuwa na wasiwasi, pale wakati wa kukamilisha hatima yako utakapofikia, Mungu atakapomwambia wakati wa furaha umefika, wakati wa George umefika, wakati wa James umefika, wakati wa Yohana umefika, wakati wa Jane umefika, nakwambia hata kama alikuwa ni mwoga, alikuwa ni mgonjwa, atasimama kwenye kitanda chake kwa ajili ya kutimiza lile ambalo Bwana amesema. Yawezekana mtu huyo hana faida katika hilo jambo, hapati chochote katika hilo jambo, na hilo jambo litampitisha katika mapito magumu, hilo jambo litampitisha katika changamoto ngumu, hilo jambo litamfikisha mahali ambapo atauza hata uhai wake, lakini kwa sababu hatima ni ya kwako na Bwana akamtuma, hatalala, hataketi, atakesha kwa ajili ya kukamilisha hilo. Yupo mahali huyu mtu, lakini hatujui yuko wapi. Yawezekana asubuhi ya leo umekaa naye mahali hapo, huyo ndo kutimiza hatima yako. Yawezekana mahali pale kazini unafanya naye kazi, humjui kwa namna gani. Yawezekana na kuuziki sana, maneno yake ni ya ukali, maneno yake hayajengi. Nataka nikwambie, yawezekana kabeba huyo hatima yako. Haijalishi anaonekanaje, wengine wataonekana ni wafupi, wamekataliwa, hawana kibali, lakini nataka nikwambie, Mungu anasema siangalii kama wanadamu wanavyoangalia, siangalii kwa nje, mimi naangalia kwa ndani, kwa sababu najua nilichokiweka ndani katika maisha yao kitakufikiaje. Haijalishi umelala wapi, nataka nikwambie, kwa sababu ya hiyo, ukijua kwamba hatima yako imebebwa na wanadamu, hata maisha yako ya kuishi yanabadilika. Siishi kama wengine wanavyoishi. Sio mtu wa visasi, mimi ni mtu wa upendo. Mimi sio mtu wa kulipiza, bali mimi mtu kisasi changu ni mali ya Bwana. Kama ndiye au siye, Bwana yeye mwenyewe ajua. Wananisema Bwana yeye mwenyewe ajua, wamenipangia maovu, Bwana yeye mwenyewe anajua. Kwa sababu mimi la kwangu la kufanya ni wapende wote. Ukimpenda mmoja utakosana na mwenye hatima yako. Ukiwa na watu wa kuchagua utakosana na mtu wa hatima yako. Na Mungu kaiweka namna hiyo ni ili sisi tusifumbe macho, tuwe na macho ambayo yanaona kila wakati. Kwa kama natumia macho ya kimwili hapa kwenye hatua hii, ndugu yangu, inabidi uzame, utoke kwenye ulimwengu wa kimwili uzame kwenye ulimwengu wa kiroho, ambapo utaona vitu ambavyo majirani havioni. Wengine watasema yule mbaya, roho yake mbaya, yani yule ana chuki, ana nini, hajengi. Lakini wewe ukimwangalia Yupo mahali sehemu mtu yule wanamuita kilaza, yule asiyefaa, yule aliyekataliwa, yule ambaye hana kibali mahali popote. Lakini mimi nikijenga uhusiano na huyu mtu, nikitengeneza vizuri na huyu mtu, yawezekana huyu yupo mahali anaponipeleka. Wengine mahali hapa mtaitwa wachungaji si kwa sababu mlihubiri sana, ni kwa sababu ulimhubiri mtu mmoja akakuletea washirika wengi, akakwambia mchungaji, fungua kanisa. Usikae mahali ukasema hiki nilicho nacho ni cha kwangu mimi peke yangu, hiki nilicho nacho acha mimi nikae nacho. Hapana, hicho Mungu kakiweka ndani yako ni kwa ajili ya jirani yako. Hamna chochote ambacho tunamiliki sisi ambacho ni cha kwetu. Kama Mungu amekubariki nacho, ujue kuna mtu anakihitaji hicho kitu. Kama unajua kuna kitu unachokimiliki mikononi, haijalishi ni cha thamani kiasi gani, haijalishi kina thamani kiasi gani, lakini ujue mahali yupo mtu anakihitaji hicho kitu. Na hiyo inatusaidia sisi kutengeneza huyu mtu ambaye Mungu kamweka kwa ajili ya kutimiza hatima yako. Sasa nataka nikwambie mtu wa Mungu, hawa watu wa kuweza kukamilisha hiyo hatima yako sio wengi, ni wachache. Na hawa watu wa kutimiza hatima yako sio wale watu ambao unaopendaga sana, ni wachache. Hawa watu wa kutimiza hatima yako sio watu unawadhania kwamba hawa watu ni wazuri. Ni wangapi tumekutana nao leo ni wazuri, lakini kesho ni wabaya? Ni wangapi ambao tumekutana nao leo ni wabaya wa kutupa, lakini kesho wamekuwa ndo msaada mzuri. Tulipolazwa mahospitali wakatutia moyo, tulipokimbiwa na wazazi wakasimama pamoja na sisi, ni kwa sababu Bwana kawaweka kwa ajili ya hatima yako. Na nataka nikwambie asubuhi ya leo, hautakaa ufe mpaka Mungu akamilishe lililo kusudi lake katika maisha yako. Watapanga, watapangua, watang'ang'ana, lakini nataka nikuambie hatima yako imepangwa na Mungu. Na kwa sababu Bwana aishivyo, hatujui mbeba hatima hiyo yuko wapi, lakini ataifikisha kwako kabla hujaona cha kaburi. Mtu wa Mungu, kuna watu ambao hatujui wako wapi. Wa kwanza kufikia hiyo hatima iliyopangwa na Mungu, usifikiri malaika watashuka. Hamna malaika atakayeweza kushuka. Hamna mahali popote ambapo Mungu anasema mimi mwenyewe nitashuka. Hapana, kaweka watu wa kuweza kukamilisha hiyo hatima. Kama ni wana wa Israeli akawatumia Musa awatoe kutoka Misri kuwaleta Kanaani. Sisi wewe na mimi tulipokuwa kwenye dhambi, ili tuweze kukombolewa kwenye dhambi, mtoto wa Mungu ambaye yeye mwenyewe ni Mungu akafanyika mwanadamu kama wewe na mimi ili atutoe kwenye dhambi. Kwa hiyo nataka nikwambie leo, wa kukutoa mahali ulipo na kukupeleka kwenye sehemu nyingine ya hatima yako ni mwanadamu kama wewe, mwenye nyama kama yako, mwenye muonekano kama wako, mwenye rangi inaweza katofautiana, lakini ni binadamu pia. Haijalishi ni namna gani, lakini nataka nikwambie lipo jambo ambalo Bwana atakwenda kufanya. La pili, mtu wa Mungu, hawa watu nimekwambia wamewekwa na Mungu. Hawa watu wametumwa na Mungu. Hawa watu wamewekwa kwa kusudi. Na kusudi ni la kwako, kwamba lile ambalo Mungu amelipanga kama hatima ya maisha yako liweze kamili. Lakini hapa katikati kuna mchakato. Yapo mengi ambayo yataweza kutokea. Yawezekana haya kwako yametokea, unayangalia, unashindwa kuyaamini, unashindwa kuyaelewa. La kwanza, mtu wa Mungu, kama huyu yupo. La pili, ujue hapa katikati kuna changamoto zitaibuka tu. Na changamoto hizo ndio tunaziona hapa. La kwanza, kuna watu watakaojitokeza au watu wanaitwa wenye vimbelembele. Kama nini mnasema network marketing, au ndio watu wa network marketing. Yaani kabla hujasema kitu mtu kesha sema, hujajitokeza kisha jitokeza. Haupo anachukua nafasi yako. Wapo wengi hao. Hao ndio wakina Shama, wakina binadamu hao. Walipoitwa pale kujitokeza, akajitokeza wa kwanza. Akapita mtanashati, akazunguka, akafanya nini, akamaliza, akarudi. Akafikiri labda Samuel akasema ndio. Samuel akasikia ka sauti ka upole, huyo na kupita kwake na kujipendekeza kwake, lakini si.
Huyu si au anakuja kwa ajili ya kukava kwenye nafasi ambazo si za kwao. Yawezekana wewe unajua hii nafasi ni ya kwangu, lakini kuna mtu amekaa kwenye hiyo nafasi, mwache tu, acha akae hapo. Kama hatima yangu imepangwa na Mungu, yani litajulikana tu, yani hilo litajulikana tu, mimi sina pressure. Akapita huyo wa pili, akarudi akasema si. Jese akakasirika, akasema acha nikuletee wote saba. Katika hao saba lazima mmoja apite. Katika saba kosekanika hata mmoja, saba lazima tu. Akapita wa kwanza hamna kitu, wa pili hamna kitu, wa tatu hamna kitu, wa nne hamna kitu, wa tano hamna kitu, wa sita hamna kitu, wa saba boom, hamna kitu. Huyu anaitwa Bwana wa mabwana, Bwana asiyebadilika. Akisema ndio, hamna mwanadamu anaweza sema hapana. Akiinuka yeye, akikunyanyua yeye, hamna atakayeweza kukukandamiza. Akisimama pamoja na wewe, tunasonga kwenye vichaka, tunasonga kwenye maji, tunasonga kwenye moto, tunasonga. Ni kwa sababu yeye yuko pamoja na sisi. Kisha wote saba, hamna hata mmoja. Hapo kilichokuwa kinafanyika, kuna hatima ya kajitu fulani kamoja inachezewa. Ndio kama wewe hapo ulipo, kuna kahatima kako sehemu kanachezewa na mtu. Yaani kajitutumua, kajipanga kabisa kukachezea kahatima kako. Yaani nafasi alitakiwa apewe huyu, saizi hapana, itabidi tumpe huyu kwa muda. Kwani mimi sina vyeti? Au mimi nimefeli? Au umefaulu interview, lakini si unajua huyu mtoto wa mjomba ni nini? Jamani, tumekuja hapa kwa watoto wa wajomba au mtoto wa waziri au mtoto wa nani? Yaani kuna kamtu tu kanachezea chezea tu hatima ya mtu. Hapo sehemu kamekata kabisa. Saizi mmekaa, mnaingia ofisini, tunakaa kwenye vikao, ni nini mtu kujipendekeza pendekeza tu kwa bosi. Bosi unajua huyu alichelewa kazini. Bosi unajua huyu alifanya hiki. Bosi unajua huyu alifanya hiki. Nataka nikwambie, kamtangazia huyo mtu leo kwamba huyu unayemchezea hatima yake imepangwa na Mungu. Usije ukajikuta asubuhi mtu anang'oka. Yaani anang'olewa yeye mwenyewe. Wangapi ambao wameenda kwenye sehemu za kazi, akikuangalia wewe akisema huyu hapiti, huyu hapiti, mimi ndio nitapita. Mimi nilipopendeza hivi nitapita. Wapi alikwambia kama Mungu anaangalia mavazi? Mungu anaangalia kwa ndani. Mungu anaangalia kwa ndani. Na kuna kitu ameweka kwa ajili ya huyu mtu. Kwa hiyo haijalishi kama atafanyaje. Nakwambia kuna tumchakato tunapitaga hapa chini. Tuko busy, watu wako busy, nakwambia watu wako busy, wako busy. Kuvuruga tu hatima kako. Usifikie mahali ushike kile ambacho kinastahili kwa chako. Yaani kama walishindwa kwa Bwana Yesu, kwako wewe watashindwa mara mia. Shetani alijua huyu jamaa atanigaragaza. Akampeleka katika bustani, akamtembeza, akamwambia nitakupa hiki, akamshinda. Nitakupa hiki, akamshinda. Nitakupa hiki, akamshinda. Ni kwa sababu gani? Alijua nikimvuruga huyu nitavuruga hatima yake, lakini alijua nikiharibu hapa na yeye kabisa hatima yangu haitakuwepo. Kwa hiyo hao watu wala usishangae. Leo hii niko hapa kutangazia kwamba watu wenye chokochoko wapo, watu wakorofi wapo, watu ving'ang'anizi wapo, watu wenye kufikiria mabaya juu yako wapo, watu wenye kukutendea mabaya wapo, hawajafa, wako hai, unaishi karibu nao. Kama ulikuwa unafikiri wewe ni malaika, hao watu wamekufa, hawataonana na wewe kwa sababu uko na Mungu. Na kutangazia tangazo la leo ni kwamba hao watu waovu, watu wenye kulipiza visasi, watu ambao wamepanga mabaya juu yako, wapo, wako hai na wanakuzunguka. Ukiangalia hao watu ambao walikuwa wanamfanyia Daudi hapa ni babake Jese. Kwa nini umtume mtoto mbali wakati kuna ujumbe kama huu? Ujumbe kama huu, kwa nini mimi nitume mbali? Sisi wengine tulipopelekwa shule, baba akapeleka mdogo wangu akaniacha mimi, wewe ni mkubwa, bakia huko. Wewe mwanamke hutakiwi Wanawake hawasomi. Imeandikwa wapi baba kwenye Biblia? Kwenye ukoo wetu. Ukoo wenu ndio nini? Na uko mahali hapa ni kwa sababu yupo mtu ambaye alichezea hatima yako. Uko mahali hapa ni kwa sababu mtu alichukua hatima yako akamwazima mtu. Kwa sababu nataka nikwambie, hatima yako hamna mtu ambaye anaweza kuichukua akaiazima tu, lakini kwa mwenyewe itakwenda kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mwenyewe nataka nikwambie itakwenda kurudi. Haijalishi wamepanga mangapi, haijalishi wametega mangapi, haijalishi wamejiwekaje, lakini nataka nikwambie, kwa sababu Mungu huyo anaishi na Mungu huyo ambaye amewatuma wajumbe wake yu hai, utapokea iliyo hatima yako. Wengine mtuko mahali hapa, tumekaa sehemu ambapo najielewa kwamba hili si la kwangu, hili si ile ambalo nastahili kuwa nalo. Nataka nikwambie, katika hili ulisilostahili kuwa nalo, lifanye kwa ubora. Hili sio la kwangu, mimi sijasomea uhasibu, mbona mnanipeleka kwa uhasibu? Fanya tu, fanya tu, kwa sababu Mungu akakuruhusu ushukie huko kwenye mchakato wako. Mimi nenda masoko, mimi sijasomea masoko. Somea masoko. Bwana ni zaidi ya masoko. Yeye anayejua masoko, anaelewa masoko, na amekupa elimu na hekima hiyo. Kaa hapo, piga masoko hayo. Watu wengine watafikiri kama wanakukandamiza, kumbe ni wanakusogeza kwenye hekima yako. Bakia huko huko. Bakia huko huko. Bakia huko huko. Ukibakia huko huko mpaka ukitolewa nje, utafungua kampuni yako. Yaani kuna wengine tumetoka kwa hasira, unasema mimi nina hasira saa hizi. Yaani mimi sitaki kuajiriwa tena, nimechoka na kuajiriwa, manyanyaso yametosha. Hapana, ni Mungu anasema tu na wewe, hapa si mahali pako mtu wangu, si mahali pako. Twende kwenye hatima yetu, twende tukafungue kampuni yetu. Na nataka nikwambie, inawezekana ukafanya vizuri zaidi huko kuliko hata huko kwingine, kwa sababu hatima yako ilikuwa sehemu nyingine. Hatua ya mbili. La kwanza, kuna mtu huyu amebeba hiyo hatima. La pili, tumesema kuna changamoto hapa katikati ya kufikia hiyo hatima. Sasa la tatu na tunaliona kwenye mstari wa 11. Hapo ndio utamwita Mungu wa miungu yote. Hapo ndio unafikia mahali umesalimu amri. Hapa ni mahali ambapo hata vibwengo vyenyewe havisogei karibu. Hapa ni mahali ambapo hata vikao vya kuzimu vinavurugika. Hapa ni mahali ambapo wale wapanga maovu juu yako wao wenyewe wanasimama kukutetea wewe. Hapa ni mahali ambapo wewe unafikia kama watu walikuwa wanasema huyu anakufa, ni mahali ambapo unafufuka ghafla. Hapa ni mahali ambapo Bwana hata wale ambao wamechukua hatima yako wameazima, wamekuwa ni vizuizi, watasimama attention kwenye ukumbi wakisubiri kutangazwa kwako. Hapa ni mahali ambapo aibu yako itafutwa na kuingizwa kwenye hatima yako. Ni mahali pekee ambapo ni patamu sana, lakini kuko na mchakato. Ukijua jambo moja kwamba hatima yangu imepangwa na Mungu, hata kuyumbisha. Hata kwenye mchakato huo hakuyumba huyu jamaa. Sasa kufikia hii hatua ya tatu ya kuingia katika huo hatima yake, tunataka tuangalie ni kitu gani alifanya huyo. Biblia inasema huyo Daudi aliendelea kuchunga. Wangapi sasa hivi tunalalamika? Kitu kidogo tumeanza kulia, hiki unalia, hiki unalia. Hapana, hautafikia mahali unapostahili. Huu ni wakati wa kufuta machozi na kusema acha nisonge mbele, kwa sababu ipo mahali na ipo sehemu naelekea. Biblia inasema wanafunzi walipokwenda kuvua samaki, wakavua usiku kucha kiasi cha kwamba hawakupata samaki hata mmoja. Biblia haisemi kwamba walichukua nyavu zao na wakazificha. Hapana, waliendelea kutengeneza nyavu. Yaani nyavu zikaendelea kusuka, kumaanisha kwamba lipo tumaini, kuna kitu kinaweza katokea. Ndio maana kujua wewe ni mtu wa kukata tamaa sio hapa, kwa sababu unajua ipo safari na Mungu kasema yuko na mpango juu ya maisha yangu, nitasonga pamoja naye.
Inavunjaga moyo sana. Watu wanakupangia maovu, afya ni dawa yao imefeli, wanaenda kukaa kikao cha dharura, wanakaa pembeni. Unajua yule Solomon tulimtega pale, tukajua ile dawa itanasa, lakini kapita pale pale, kapita pale pale, kapita pale pale. Unakuwa mbea ofisi, anakimbia anaenda kwa mwingine. Unajua Solomon kapita pale ulipotega jana, kapita pale, wanachukua na wawili, wanaenda na mwingine. Unajua Solomon kapita pale tulipotega jana, kapita pale pale. Wewe mimi siamini, hebu tuone tukamwona. Wanakuja wengine, kapita pale pale. Wanakuja ofisini kwako, boom, wanakuta umekaa kwenye kiti, afu wanashangaa, wanasema umepita pale pale. Ulipitaje pale pale? Na pale pale ni wapi? Ni kwa sababu walitega kwamba wewe usijue jambo lolote, lakini hawakujua jambo moja, kwamba walipokuwa wanatega Bwana Yesu alikuwa pembeni. Walipokuwa wanatega Bwana Yesu alikuwa pembeni, akawaruhusu watege ili yeye mwenyewe aweze kujidhihirisha, akawaruhusu wafanye hayo ili yeye mwenyewe aweze kujitokeza. Na pale ambapo alijua kwamba huu ndio mwisho wako, Mungu akasema hapa mimi nitajitukuza. Sijajua wapi ulipo leo, sijajua wapi ulipo leo, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu jamaa alizama, aliendelea na kazi yake. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hatima yako imepangwa na Mungu. Mwanadamu hataweza kuibadilisha, mwanadamu hataweza kufanya jambo lolote. Wewe kufanya tu ni kung'ang'ana na huyu Mungu. Biblia inasema Daudi akabakia akaendelea kuchunga, na wewe mtu wa Mungu bakia, endelea kutumika. Acha washughulike na ya kwao, wewe shughulika na ya huyu Mungu. Kama wewe wanaweka vikao wao kwa wao, waweka vikao na Mungu wako. Yaani ajenda ambayo tutaongelea ni mtu, lakini wewe ukikaa na Mungu, ajenda ya kuongelea unamwambia Mungu, utanibadilishaje mimi? Utaniwezeshaje Bwana niwapende hawa? Utaniwezeshaje Bwana niishi nao vizuri? Kumbe Mungu anakutengeneza taratibu huko kwenye kamchakato, mtu wa Mungu. Hata kuruhusu uingie mahali ukiwa ni kitu ambacho hakijakamilika, hata kuruhusu ufike mahali ukiwa ni chombo ambacho hakijakubalika, lakini anataka kupeleka kwenye mchakato ili ukiingia sehemu kila mtu aseme yes, James kaingia hapa, kama ni Elizabeth kaingia hapa. Tufikie mahali ambapo watu ofisini kwetu wakitusubiri kwamba kusema ni fulani anaje kwa kusema. Wamekaa vikao vya kutosha, wamepanga njama za kutosha, wametuweka chini vya kutosha, wametuchukulia zilizo nafasi zetu, wametuchukulia zilizo kazi zetu. Lakini leo hii nataka nikwambie mtu wa Mungu, ni wakati mwingine tena wa sisi wenyewe kuweza kusimama tena na kuweza kutamka na kutangaza na kusema kwamba hatima yangu imepangwa na Mungu. Kwa kama walikuwepo wameweka jambo lolote, leo hii nataka nibadilike. Biblia inasema akaendelea kufanya kazi, akaendelea kuwachunga ng'ombe, akaendelea. Kumbuka huyu mtu wa Mungu alikuwa hafanyi jambo lolote. Yeye watu wanafanya maneno, wanapanga kila kitu. Huyu jamaa alikuwa kanisani kwenye maombi, anaendelea kumwita Mungu wa Ibrahimu, e Mungu wa Isaka, e Mungu wa Yakobo, e Mungu unaitenda miujiza, e Mungu kanitembelee. Akamaliza hapo maombi, akarudi nyumbani. Siku nyingine ya pili wanaendelea kushughulika na hatima yake, akaingia kanisani akiwa ni shemasi, amebeba bahasha zake anazigawa. Watu wa Mungu mafungu ya 10, watu wa Mungu mafungu ya 10. Akaendelea kutuhudumia, yuko busy tu, hajali mtu unafanya nini unafanya nini. Ikafika Jumatano yuko kwenye Bible Hilo ndilo Mungu anakutamani wewe na mimi tuweze kufanya leo hii, kwamba hatutashughulika nao, bali sisi tutashughulika na Mungu ili yeye ashughulike nao. Leo hii hata ukiniita wanaokaa vikao juu yangu wangapi, mimi siwajui. Siwajui. Wamekaa saa ngapi, mimi sijui. Siwezi kutafuta hata walinzi wa chochote. Watakaa vikao, lakini mimi sijui chochote. Lakini jambo moja ambalo Mungu amenipa nilishikilie ni kwamba ana hatima yako. Kama kuna mtu mwingine ambaye amepanga hiyo hatima, Mungu anasema mwanangu, hiyo hatima yako imepangwa na mimi. Hilo ndio jambo moja nalolijua. Kwa hiyo mwingine anishughulishi, kwa wewe na mimi asitushughulishe. Lakini raha. Mstari wa 11 Biblia inasema hivi: wakati kama huu na majira kama haya ni wakati ambapo kila mtu atasimama na kushangaa. Ni wakati ambapo wewe na mimi tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu. Ni wakati ambao wewe na mimi tunatamani kuweza kuona. Lakini nitaka uangalie hapo kwamba haya yote utapitia kabla ya kufikia mahali hapa. Yaani hawa watu walitega kila kitu. Ni kama vile ambavyo wametega kwako, wameweka kwako kwamba hautafanya chochote, hautafika mahali popote. Ndivyo walivyofanya hata kwa Daudi, kwamba huyu hatakuwa na uwezo wa kuweza kupata hii nafasi. Lakini la ajabu ambalo tunaliona, kila kitu kimekuja mahali kimesimama. Yaani kuna wakati ambapo Mungu atasimamisha kila jambo kwa ajili yako wewe. Wale wote waliokuwa wanapanga maovu, Mungu atasimamisha hayo yaliyo maovu kwa ajili yako wewe. Hata kama watakuwa wameenda mbali kiasi gani, Mungu atasimamisha hayo yote kwa ajili yako wewe. Ndicho kilichotokea kwa Daudi. Mungu akasimamisha kila jambo. Samueli anamwambia Jese, hatutaweza kusonga mbele mpaka huyu aje, na hatutaweza kukaa, lakini tutabakia tungali tumesimama. Hivyo ndivyo Mungu anavyokuheshimu. Yaani Mungu anakuheshimu kwa namna hiyo. Anajua yule nimemwekea hatima yake, yule nimemwekea hatima yake. Walitamani kuweza kumdhulumu, walitamani kuweza kuichukua, lakini leo hii nataka ikiweze kurudi kwao kile ambacho nimewekea. Ndio tunamwona hapa anasema hivi, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Jese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hili ni tangazo la furaha, ni tangazo la tumaini, ni tangazo la ajabu ambalo wewe na mimi tukilisikia, hata watu wanaotuzunguka, kwamba yule ambaye mlikuwa mnamdharau, yule ambaye mlikuwa mmemkataa, yule ambaye mmechukua kilicho chake, meneja leo kaja anasema hatutafanya chochote mpaka yule apewe haki yake, mpaka yule apewe haki yake. Yule ambaye mmemkataa, mmesema hafai, meneja leo hii kajitokeza, anasema yeye ndo anayefaa, yeye ndo mwenye nafasi, na apewe yeye, ndo hapo utakapoweza kusonga mbele. Uko wapi mtu wa Mungu? Wasiwasi wa nini? Nini ambacho kinakusukuma? Nini kilichokukatisha tamaa? Leo hii niko mahali hapo kutangazia kwamba hatima yako imepangwa na Mungu. Haijalishi ni nani kasema nini, nani kapanga nini, wapi unapitia, hatima yako imepangwa na Bwana. Haijalishi niko wapi, naishi na nani, nimezingirwa na nani, nimekataliwa mara ngapi, hatima yangu imepangwa na Bwana. Wapo wengine ambao tuko mahali hapa tumesema nimeapply kazi mara ya kwanza akanikataa, nika-apply mara ya pili wakanikataa, nika-apply mara ya tatu wamekataa. Lakini nataka nikwambie, wakati umekuja ambapo Mungu mwenyewe ameshuka, anasema hadi pale utakapoajiria wewe ndio kampuni hiyo itaendelea. Haijalishi wamekukataa mara ngapi, naendelea kutuma tena. Yaani tuko mahali ningetamani tuwe tunatembea kiasi fulani kwamba hatutakuwa watu wa kawaida, lakini tutajua Tuko na ajenda na huyo Mungu. Yaani tuko na mkakati na mpango na huyo Mungu. Haijalishi watu wataling'ang'ania kiasi gani, watanisomea kiasi gani, watampiga kiasi gani. Unajua kuna kazi nyingine unaajiriwa, unapewa nafasi ya chini kiasi ya kwamba unasema hii kweli nafasi yangu hii? Ndio, sio yako, unajua wewe, lakini umepewa. Chukua hiyo nafasi. Ukishaingia hapo, kumbe Mungu alikuwa anakuandaa kukupeleka mahali unapostahili kuwa. Nataka nikwambie, huwezi ukawa meneja kama hujaanzia chini. Inabidi ujifunze maumivu ya junior staff ndio wewe uweze kupanda juu. Hautawaelewa wa chini kama wewe umeanzia juu. Kwa hiyo Bwana mfumo wake akurudishe chini kwanza. Yeye anajua hatima yako kwamba unaelekea sehemu fulani na lazima ufike hapo, lakini lazima ujue inakuwaje au inahisije pale ambapo bosi wako anapokolomea. Sio upo tu, yaani unakolomewa mara moja unalia. Onja kwanza kukolomewa na ulie, ili na wewe ukiwakolomea wengine ujue watalia au hawatalia. Ndio Mungu anakupeleka mahali huko, ndio hiyo ndio hatima yako, lakini lazima Mungu akupitishe katika mchakato ili ujifunze, ukifika kule uwe mtu wa tofauti. Tunatamani tuwe na mameneja au viongozi ambao wamembeba Yesu. Wamembeba Yesu si kwa sababu ya tangazo lao kwamba nimeokoka, isipokuwa wamembeba Yesu kwa sababu ya hekima na maneno anayoyatamka. Uwe mtu ambaye umejawa kitu cha tofauti kabisa. Umesimama mahali ambapo unajua mimi naweza kusonga mbele. Mimi hapa nilipo sijafika, naelekea sehemu fulani. Hawa watu wananitesa, hawa watu wameniumisha, lakini najua kitu kimoja, kwamba yupo Mungu ambaye anatembea naye. Huyu Mungu anayetembea naye, huyu ndio aliyeshikilia hatima yangu. Huyu Mungu anayetembea naye, huyu ndio Mungu ambaye anamiliki hatima yangu. Huyu ndio chanzo na mwisho wa maisha yangu. Haijalishi nimekutana na nani, haijalishi nimekutana na kikwazo cha namna gani, iwe ni kwenye mabonde niko pamoja naye, iwe ni kwenye milima niko pamoja naye, lakini hayo yote najua ananipeleka kwenye hatima yangu. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Natamani leo ukiondoka mahali hapa ujue kitu kimoja, kwamba haijalishi kitu gani, hatima yako imepangwa na Mungu. Hatima yako imepangwa na Mungu. Sijui uko wapi, lakini ujue unaweza kuwa unalalamika na dhulumiwa. Wewe si wa kwanza kudhulumiwa. Unaweza kuwa unalalamika mimi naonewa, wewe si wa kwanza kuonewa. Unaweza kuwa unalalamika hiki kistahili kuwa cha kwangu, wewe sio wa kwanza uliyesema hakistahili. Lakini jua jambo moja tu, kwamba hatima yangu imepangwa.